Wa khadira labudda hingia chini kuna taksiri hivyo sita hiyo naota haja istighfar sitena dhambi wechingira hafidh mathalan dhambi hafidh ruhuyo tukiingira dhambi sihate istighfar asilete kasana amali za sije nafano labda waje masahaba walikole daraja hiyo si sawa kabisa. Masahaba washana amali wacheta istighfar si sa amali zitu mithalie ikana gele ingila amali maana ranike ingiro mwanamtu gele ibisidishiro siti kasta cha kudarato ndio bidhaa hiyo istighfar tahajwake. Bas maneno watu takabali ile toba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wal muhajirin watu wa Makkah wal ansar watu wa Madina alladhina awaj ittaba'uhu Mtume sallallahu alaihi wasallam ipatikane kao ittibai wamrashizana wakati gani marhala gani fi saati al-usra saa ije mzito wakati wa shida na dhiqi sababu ndo zita za Tabuku zeke wakati mwana mzito na safari ni kule sehe na maini hapa yayo sababu zita stahajiro tumebishokelela wana zita za Tabuku batile akitani kao masafa ya kenrowa nao mkono tupu so sawa walakin dhurufu hizo na itibai kumrasha mtume wapisize mbele itibai tokamala dhurufu hali yao takula soka nasi si hachipigi zita sharti shwa na bahari shwa bahari tabu achingiri zita si kasana kachamana Rabbul Alamin ikasa chimuminiro wa nasr dikake hashma na utasawara kuwasi wasi chakula nao banasi sawa sawa sine shtukile batili kwa hao tukile batili abaje sasa sio hacho hawa lakini na zao kwa tukile haki ya wala kupiga abaje ni ahlul batili wanaambia mene Rabbul Alamin humtiish tranawe hatta hali ya shida hawarmali dhurufu kulu yao itibai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum shidda jisabuni baadhi za qalbi watu kwa imani sio sawa sawa wako baadhi hata qalbi zao zilizokuilata watatasawari kwa zitaizi kula wako baada mtume kwa dhukura au kamara thumma nahuda taba Allahu alayhim mtukutia mujitu tubayao kubalile au jata wakodhuru na ile dhaifu imani mujitu wafishize khasana mujitu ni raufu mwenyewe Rabbul Alamin kuko kumtoratia mtanawe kuna harisa rahim wa ala thalatha maqsud ni awa tatue wa ingiro dhambi dhahiri wa bakhitu zukurasha zitafuku ittibai tozela kao ittibai tozela lakini walisali tauba wa ala thalathatina ila watatu alladhina awaje watu awaje masahaba khulifu amri yao isazachimne khulifu na fenzezani amri yao mtume sazachimne mtume wakatabuku كانت msikitini sallallahu alaihi wasallam almukhallafina wote wajo bakheto wakenda zita munafiqina we bala wengine wote wa ile mtume sallallahu alaihi wasallam udhri jirde udhri wala sire munafiqina wote wa ile wakisezirabu kuwa huwa bakhete takhalluf ka ajli udhri naona nafaqi wao tume kadhahiri mubalile kadhahiri au watatule wa ile wakodhari lillah تقول بخيته كأماغي كقصدي نفسي وشيمزيله ورشي زراحة أي عذري قريب بيرو شق وقدر لله. بس mtume chaambira ni amri yenu chini sadiri safari wajibu nakutaka mujibu na kukutu Awaje mbiso za wanafiki wakubalila bas aw thalathati alladhina khulifu amri yao isazachimna hata mtume rebele watu wa mama Madina wa salamu au tatu hata toba yao itishkila salamu mtume izipoa wala kegeshowa zote rebele hata akhiri kume marhala wa bila wake wao wanayo bila wake siwasongee hao wake wao halal warebele na wakiwa tete amri mwini wazimai wachinenda nikana watu hawaisoyo leo sema sahaba wachijibu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hata karaba zao wachinenda maamri kwa salamu maamri yake mjibu nikana hamisi sikija baina kusema kitu sheria ya mtume wetu inakusema wasihta alumna ile sheria ile sio na kishfahamisha masahaba ndiwani hao waveto watete amri ya mtume inshallah ushteza basi wasaika wo moyo Madina nikana hawaisowi hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahabat hatta ya Madina wakale iriri sawa sahi murugu wangio mtuna wa iwo wote wainkhiri wachingewa wadaqat alayhim nafsi yao qalbi yao iriri amochi gurleni kama huyu chile ndani watu awashahid وظنوا لك وظنيله ويقينيله أن لا ملجأ من الله إلا إليه. إذا صلى الله مؤمن عقيدة إيه وظن ويقينيله ربو إيه مشكلة أولى سوى سيكو باختا خجزا رشا متومة رشا نفسي خينا خقوضا لله mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kishijiba namna ile moyo kishanza iriri hii mbele ila zirikake amri na shaku kakadru kijibarbarisha ila nikake Mungu Rabbul Alamin. An la malja'a shaku mwigali min Allah ismu jawabu la ukake kasaki wa shaka la ukake na hupakatiliwa yeye Rabbul Alamin illa ilayhi ila nikake washe tadarru ya dua na muntu hugongo mlango wa mujitu kazalila hagafi wala hasara washe kuomba dua bas kuna mti. Thumma taba Allah alayhi mujitu taba alayhi toba yao kubalila shikiza mtume wahyi wa au jisawa sawareto na jisawa lazima mlango wa mujitu toba yao kubalile. Taba Allahu alayhi liyatubu wa toba kaksa wanadamu wanaitoba inna Allah huwa at-tawwab ar-rahim mujitu ndiye tawwab ukubali toba ndiye rahim. Sababu kubasha masahaba hata kairiri hata kadhiqi washkhalifa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nasi asubako wala mailo asubako عز masahaba wa vetu nasi shtapata. Laqad radiyallahu anil mu'minina maneno huna kuhata hapa kuwaye wale radhi watanawe mu'mini radha ya mujitu ndio mtupata maneno wale radhi hakuwadhabiki maneno wale radhi anil mu'minina idh yubayi'unaka mu'minina awa wachonga kuwa chukubayi'owe chiunao muahada shitira mkono tahta shajarati tini ya mti ni awaje wa sulhu al-Hudaybiyah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ruya kuondoka kenra Makka uhijja mtawaka mtume mzee safari ya ibada yenu lazima na masahaba ye peshe wa habari Makka kwa kuna kuya umra fanya umra sa kila jihadi awaje mrebele waizi Mtume Sayyidina Uthman kaenda kupeleka habari wasi tashkuya sita chefanya umra awaje muhabisize Sayyidina Uthman wamrabishize hata zile habari kwa Sayyidina Uthman mbele basi mtume akaizo habari hizo kwa kumunganya masahaba tini ya muti Mahala wa Hudaybiyah chingira nao mubayaa sichile umra, lakini kazi inabadilika shani zita chingile zita. Labuza dini hii watu madhalimu wachisakasakakana, labudda watu muumini mukhlisina kamkono kaondoka kureba. Takumbuka dalili hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lokila mtu achimuisa soma tashukura silahi tashukura tayari si tashukura dakhane tashkila amri ya zita khairi meji mdeni shayo soma sasa wadalumeni. Lakini masahaba wa mtume teteboane isa chifanyane zita chibadileni wote mtebo ya chiko nawe chiko tashukura silahi si wana kwa haki kuna mtume iko shajara na au takribu 1400 masahaba wote wao wamwafaki Mtume sallallahu alaihi wasallam mene Rabbul Alamin wadani wale radhi wote mtardha ya mujitu mtu mtume dini kupatwa ridha ya mujitu kasani fa'alima mujitu bilile ma fi qulubihim iman mukao qalbini kapapo mujitu faanzala sakina ijishkila sakina utubu alayhi Sayyidina Uthman mtulowa ba zile habari kulaita kulowa wa athabahum fathan qariba na mujitu athabishize makani kwa watakhunguza Maka isa swailiza kwa Maka itapiga kao kama ومغانم كثيرة وتخرج يأخذونها وتختار وكان الله عزيزا حكيما. تحفظ حسن الاستجابة يا الصحابة جساوة شجيب Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na itakutanguza aya hii watu awaje kubughudhu masahaba kumbughudhu Sayyidina Abubakari, Sayyidina Umari, Sayyidina Uthman wa bughudhu Abu Huraira wote kwa wanafiki ضد aya hii wadhao fanyiza dhuluma mujitu kwa lawira shahidi kwayo wale radhi hapo katika mubaya Sayyidina Abubakari wali Sayyidina Umar wali masahaba wali mujitu takulawa shahidi kwao wale radhi. Sisi wa mtu kakanaye chahambia ao fanyiza dhulma msomele aya hii mashia Abu Sayyidina Abubakari fanyiza dhulma, Sayyidina Umar fanyiza dhulma, mtu fanyiza dhulma mujitu kwa radhi tashfanya hakuna sala mtu mujitu wa imele radhi kubadilika kwa dhalimu hapo mujitu chukua radhi bas husnul khatima tulinda ubadilike kwa moriani baada mujitu kwa radhi mujitu kauli haibadiliki tashmana la yubaddalu qawlu ibadiliki ya mujitu. Hii ni bishara kwa masahaba hao watakufa kwa imani kwa tauhidi maadamu mujitu wa radhi. Na mujitu kwa madiha as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar as-sabiquna al-awwaluna awaje wasilimiro mbele tasa mtume kujua wasilimiro wal-ansar wa Madina waegeshezo muhajirina walladhina na awaje ittaba'uhum wa rashiduhum bi ihsan bisi inna wasi wa shindira au ihsan mujitu masahaba wa mbele musabiqina ansari wa Madina wa maqamu istasibu kwa daraja ikirtemeka au na awanje wa message jilawa shirashan ya au ka ihsan shirashan ujemu takhuma nafsi wa rashau والتواء رضي الله عنه مجرم راضي منهم لمتانا راضي كمتانا رشان دير يا حق ورضوا عنه ناو ولله مجرم الله وأعد لهم مجيب وتربشريز أو جنات الجنة تجري إلى تحتها تنازل موسى الأنهار خالدين وتكوارا فيها رانك ذلك الفوز العظيم. يجب بس آية من كشف تشريزا مو تتقرأ ترشد يا الصحابة والوليد جسا اندira ya mtume hurashura kwa ya mujitu na ndira ya masahaba watu hurashu waliwalidi. الشيخ ichi baadhi حياة الصحابة tunasoma siku shandira yao.
Qala ta'ala lilfuqara'i almuhajirin, watu mafuqarai au muhajirina wa Maka, alladhina ukhriju watumila min diyarihim, katika nyumba zao Maka, wa ila Madina, wala sio mali yao kasema, wala sio nyumba zao Maka, wala sio mali yao katika Maka, wa ila Madina, kulu sio mali yao, kulu rasapata fadhila za mujitu, ridha ya mujitu rasul. Labudda isma mtu muumini ridha ya mujitu sifisambele kuliko mali yetu na nyumba zetu. Hapo istakhabira kwa kutile kinyume cha masahaba, lakini muda wasi dini cha kifanya chunume amri ya mujitu chakwa kulu ni mali yetu, kulu ni majumba yetu, sinde kuwasi istakhabira kwa daraja ya masahaba wala dira yao shaka maneno kwa kufadhishiriza kwa wala sio majumba yao Maka wala sio mali yao katika Maka wa ile Madina wa mrashizi Mtume sallallahu alaihi wasallam, maksudi yao ni fadlan min Allah wa ridha, fadli za mujitu na radhi ya mujitu kuondoka kupata. Wayansuruna Allah wala zile ajla kuondoka kupata ghairi dini ya Islam. Wazungu watumire wa Maka kisa dini na wala zile kisa dini hii kuondoka kutoka hiyo. Wamjana wasumapa wamjana vitu leo mtahajua katika dini hii kunusura kuliko mpira yaona mudadalata locho wasukua kitu hii inasudowa si kuondoka kupata ghairi mujitu na mtume wa dini hii si kwa watu wazima na wamjana wetu jisa masahaba wakati wao ruhu yao waondoshero wampe dini na si wasukua kitu. Malasaf leo dunia chamakatiro wana vitu wakati wao ala sabili dunia mateso bashari sababu kumaliza dini haina moto watu kuondoka kunusura dini hii kubarata kufafisha kubasharana mtu wako. Malasaf ya sichiro dini aladhallina tuchahadira ruhu zitu na wana witu kumpa dini hii kunusura dini ya mtume, na kuli zamani dini inasura rijali inasura jisa siasa inasura rijali, raasa inasura wambi kadhulmu kuondoka kingia jihadi dini hii inasura rijal, inasura rijalun ahadullah wa mujitu sadaqu ma ahadullah. Tunahitaji kwa kitu kana sisi tayari sipa wajana wetu mateso kulata shika dini hii ya mtume kinusura ajili siku furahisha mtume sallallahu alaihi wasallam liwani muapa kasi asula taibu katika dunia na kung'ang'anua mali tabu liwani hapo. Wayansuruna Allah wa rasulahu msujud ina ya mujitu ulaika hum sadiqun. Imani ya sijana kama mtu atase mtu muumini sini islamu cha kutao nakuru lillah na kwa dumini islamu muumini ni awa wanakunusuru dini yao. Tunakuondoka teza mpira kenda kubasharata wakati wao kumaliza katika daku na katika mateso. Uislamu wetu ambao wanafahusu wasadiqina kanasi ya aya mujitu kuja waangalia kwa sababu Islamu sadiqina na Islamu sio sadiqina sio zalila watakuta Islamu ulaika as-sadiquna sura mujitu taakidishize kwa dhamir al-fasl isa kanuni ilmu al-balagha hum diwao wa nafsi yao waondoshero dini hii wanakuondokona kisaiko roho yao na mali yao wanakunusuru dini hata kana haja hijra kulata mali yao kulata majumba yao kenda safira kunusura dini hii wako tayari. Sadiqina islamu kubadumini islamu mini mu'mini sadiqina au ikana wengine sio sadiqina. Sifahamu wa dini yetu ni muhimu. Leo fahamu wa dini sitambua dini itakishtumua katika minza itakishtumua chako cha roho zetu isa islamu khalis jina kujosi na maneno ya kichambia namna ile liwani katika afya ya mujitu na kichambia na kumenena kinenza walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana Awaje watu wa Madina waegeshezo Islamu wala zero Maka waegeshezo wadarabishezo nyumba wal imana waegeshezo imani kulo katika moyo wao kwa dini. Watu wa Madina na sharafu واختلفوا Maka wakurudishezo Waislamu dhiwa tetu wadegeshezo katika moyo na wakhirilo moyo wao kwa tauhidi la ilaha illa Allah waegeshezo من قبلهم أو ناو يحبون من هاجر إليهم وجل ولا شاهدين وفا مدينة جس أوجل وسومرياو ونصرة رضا المجيد أو ناو إيش زوجو أو أجل خاطر رضا المجيد ناو تشابه الدين أصلا مسلم الله دين بلا مكركر ما هو جنا مكر سميمو ششو الدين أخوافشو لابد نختار حاجة جميعين كريتكم نصرة ونصران ودين كما رشك منوى يحبون من هاجر إليه ولا يجدون في صدورهم حاجة ولكاو قلبيننا أي حاجة نرحمه كونوكا كوشكلا أوزوق وشكلا المؤمن حقدي كاو قلبيني موجودة تريمو مما أوتوا يوفينا ويؤثرون على أنفسهم تاسا وبند المهاجرين كل قرب خير أموالهم وتصدير المهاجرين كل قرب yao mali yao waawanize wake wao waawanize tukatamkeja pamoja mnaole maana washikamene nusra umriwe katika alamu zima itapatikana yote vitu dini hizi isimame inahitaji ikhlas sisi kama kwa wahda ikhlasi na ijtimai dini hii Uislamu takuwa barabara wa illa اشتكوا الدين ya irhabu, dini ya wizi, dini ya muriani wazungu watakichambiwa muda wasi bisiwa chakiterezo dini muda sasa shikamana dini hii tajakondoka kisimika nje ya sisi takdilo washta kamilone taras illa so mzungu illa ni kitu disiashpendi kumujisha hakika ya dini kumujisha nisiashpendi luza dini zinafarmo izi si islamu chiko ta'biri kashtamara kashfanya chitu waqi'i isa zizo tujamsomos lo izi siwani waqi'i mui bai namna ile shikatikana kuwa mzungu samishtia ismu mtu lakini mujarrad tunasoma shida wa kule moya Yesu kifanyiliza خير kuna khasara ni wasio ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة حتى ولو ndara ya khair shaka kanda chiko satira wala dini hii tayari kumarila mali kumarila posto jaga tayari kwa dini wala hilende namna hiyo yao kuona isa wala liwitu wala kwa kitabullahi chinakutumikia loke wa qalbi yao najisi khubenzezana katika hao hata ganda wala liwao sikawaingie madurini ولكن حب المال ما هو شرنا وششير نكستريح duniani zote hizo maana nasuwa dini taichisimama inasuwa wenyewe sabarata waman yuqa shuha nafsihi muntu hafidhila na kubukhliwa nafsiye faulaika hum muflihun. Nafsi hii sembe haimkhirili msaida waraliwe nafsi hii tukilishumbilila chintu tabia yumbirila maneno kwa tu maneno nafsi ya maadamu yumbirila bukhli shuh chintu neema kuli mupenzeza ruhuye hamkhirili wala ni tabia ya maadamu kuli khairi maana neema za dunia usubila ruhuye hasubiri wala riwe fatra au nao sifa za masahaba wa khatiri kuwana ambo husulila khabira khabira zingine za atiriki rona kuwawo tu ambo ni khabira itorora wengine hawasubiri. Oyo huwa mujitu tamhafidha na shuha nafsihi, lakini mtu hafidhila na shuha nafsihi mpenzezo walaliwe yaye hupendo mpenzezo walaliwe kheri ukatonandara mpenzezo walaliwe oyo ndiye hafidhila na shuha nafsihi khaifile nafsi Ada ya nafsi tatambua dini hii ya Islam dakhani nzima ni khalifa nafsi, tabia ya nafsi yasichumbilila hata haji mtu kuwatishiwa nafsi bandie kupendo wasicha khalifa sema kulli mukhan kulli chitu lahu hata haji mtu kuwatisha we maneno shikaona ziha weka mpira tu banyani tukona manzila kuli mahali mahali hata haji mtu kawatisha kuwagita watahaji tambua zote hizo ni dakhani za tabia maadamu, lakini chitu sio tabia ni chitu cha kheri mujitu kichumbira nasulasi kuondoka khalifa nafsi kendere mahala kheri ni taabu sio sahali. Faulaika humul muflihuna au hafidhila ruhu zao wana khalifa nafsi zao na kuosha amri ya mujitu shikasa wali wali. Allahu nazzala ahsana alhadithi, mujitu shikizechi ahsana alhadithi kwa lada Qur'an maana chamakuulize au amelize zote ladda ladda kitaban mutashabiha na hunichiu aya mfanano mfanano tukuna kwa hii katapa ikodela kisa hii chenda sura mbali na hu ikodela tukadea ikodela huko lakini min jiha sawa sawa jiha ikodela huko na jiha inakodela sura mbali sawa sawa mutashabihat na hunichitu mathania urudilo Qur'ani haikutu أي شيء وجاوي تخشيكو تسمى mara mbili mara chiwa pia takuelewa lo Qur'ani hikuti maana hadithi kuliko washile mathania ni chiwo shimaliza hudilo washimaliza hudilo na huni chiwo takshairu minhu aljulud igozi hutetemo alladhina yakhshawna watu wanaokhashia mujitu wakhtao husomo Qur'ani wasmau taharaka thumma talinu juluduhum bilize fikiri wakhtao husomo aya za adhabu aya za makundi tukuna uzima wao na ya afsi kumulika wakhtao husomo aya za rahma aya za janna nafsi zao huteka hutura nasba Qur'ani infiali wa Qur'ani asije nasomo inakuathirisha qalbi infiali qalbi inakubadilika so tusoma hurufu qalbi kubadilika so kusoma Qur'ani mujitu kusoma Qur'ani kuwa Qur'ani hii hubadilisha shuuri ya maadamu kubadilika kasabisoma Quraishi wacherengwa masahaba kusoma Qur'ani ibanyani hata wachondoa hata washitabiwa somani kakini majumbani sende wake na wanaka wakasake waadhirisha shuuria mujitu ya ina maadamu kuna shuuri na infialati kubadilika mtu wale au watu Qur'ani tasida shutambua si mujarrad hurufu kuja na somo qalbi zito taharaki وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء. Tatambua ini hidayah chiumbele mujitu hidayah iya mujitu nashku awaje Qur'an muathirishe mujitu nashtaita maneno hata hii sio kule mtu upatwa ila waina musumu kwa Qur'an na waman yudlillah mwingine mujitu wabashizo wama lahu min hadi inma yu'minu biayatina ayat hizi amino alladhina na'waje idha dhukiru biha wachiwaatishirizo kharru sujada kuturuka ila sujuda khudu' maana hurash ya mujitu wasabbahu bihamdi rabbih kana sababu watu wa amini Qur'an hii ni watu wachiwaatishirizo aya hizi za Qur'an kapamu maana imtithal amri kana kama sujuda henda kana kama ini haramu muratama kana kama amri ifanye kapamu ifanya shikasa mtu aminio ni oyo so mtu nakulola kaso na keno ya Yesu kifanyizo utakamina mene kwenye wazi mfano awaja na Mungu bali dhikri ya mujitu wasabahu bihamdi rabbihim wa la yastakbirun amri ya mujitu chi mafanya uzao wakati huo amri ya mujitu ifanyani ile tamani ili istikbar hawaone uzao wa fuqa qanuni Mungu wala leo aina mtiere mujitu mara mturuka mtu kama jambo khair itafanya khair hiyo nikana haistahili biwe istahiqu mutakabbir kana roho kibri Tatajafa junubuhum anil madaji', zote ni sifa masahaba zipatikana kao malalo wabulao waondoka katika malalo usiku kati nao nakwenda uchiti malalo kama haba mujitu waondoka hulata msinzizi yad'una rabbahum muomba mujitu maabudira mujitu khawfan wa tamaa nao nashuya kwa mujitu na tamaa rahma mujitu wa mimma razaqnahum yunfiquna. Soma bakhil yasi chopelo mambo kwa shakala pesa kusaidia masakini, chukua ilmu kudarsha watu kulipa watu, chukua jaha jahari kusaidia watu masakini cha mujitu mpele kule kurembea dhulmu akhiri samenzile dhulmu kutumisha nguvu za tumisha kulli moya ipela huwa mutamara bas awaya fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum tabu nafsi na hiyo ya sirila min qurrati a'yun. Leo mtu shikata hii shtumisha kule katika aya hizi za Qur'ani shtumikila mujitu na kuhada ni wadarbashirize watana wa neema ukawisho ito istirahisho ito hata siku wakao khamgeni rekingira neema hizi ni wakelele wala sawara duniani wala khalifa nafsi bas raha dunia wasirashi wala rashida aya ya min wadarbashirizo qurrata a'yun ja ito ichiwana wakawasata kawani jaza ya washbano washkhalifu nafsi yao wama inda Allahi khairun wa abqa. Mjitu kul mahala kishfahamisha isasi shinakhudha haram shafanya wanafaki ujana khtarshum nahtara lalush nahtara dhulm mali ya watu kana kugwa bole kalalush uje shakhale kazi ya mbele atana kula bila nasula pesa damba fanya khiana bora uje na kendo tawala katika tawala siza watu nakubora nafanya dhulm yote nasula mali maksudi ma ya al-amwal masula kuweka nyumba sura masula kuja sura masula kuvaa nguo sura masula kuondoka gari sura kinaendelea zote nasula dunia nasula ina mtilo yeye hata kuondoka kwa wanafiki kuja haramu nasula dunia chondoka shukuru zalila china rajisa mujitu haramiro mali au nyingi hapata uchondoka shukuru zalila liwajillahi jornato yawe kodheuna omenewe hiyo tu ingine hupati na hiyo ndiyo takutoshauri nyumbani kake, lakini wechi bora shifanya khiana na kupata pesa zaidi. Isasishta mbele kuwa wechi bora shipata mali ndiyo kheri takupata nyumba sura takuwa kazirungu takuwa kamali mujitu na ina khambira weshtumikira amri ya shitara haki yotushtara ndiyo kheri. Isataya mujitu akishfahamisho ndiyo kheri wa amo yasishta mbiro kujamali ka khiana ndiyo kheri. Mujitu weshere bilizi sishtambire kuondoka shifanya khiana shibora hata mzungu shipiga bori shipata pesa kwa ndio kheri shipenzere shitambiro mujitu nakichanga behtara haki kuktara kutumikira awamiri za mujitu sawarata hata chikundule ndani karata hata mujitu tukukharjaga pesa za halali mujua hiyo ndio kheri. Sasa kichambira kwa ma inda Allahi khair chishta amri ya mujitu chitarubishirizo ndio kheri iya sisi tabatsu kheri ni mashakili na kurba cha kuzitira kuzitu stashiko cha kuzitira zitu kheri ujita kuboroka dawlaba ujita kuboroka mahala shirkaba ujita kuboroka mahala kaziba takudhir wanafakhiba ije na kasbani wakadhulumuka wanafakhi ujita sio kheri sio kheri itakineta mashakili duniani na akhira katika mashakili halal lakini hiyo peke ya halali chigafsatira khair ndio duniani na akhira na kilito ndio tasa wa abqa itakhidwa akhira bila lakini na utamu lilladhina amanu awajibu min mujitu na qiyama utamu ama mujitu wengine kwa khasisha awajibu amini kazalila ndio utamu japo hiyo ama awajibu amini tayari mi kulangalo dhahiri tu ndani wakati zamani wanataka ipigie pawili wana watu kwa nyumba za zero na wengine kukatisho watu wanakwenda kama magari na wengine kukatisho ondoka na serikali mpige kana shirika mpige kana mahala ondoka piga kwa wale wapate mali au mambo dhahiri.
Ama aba huwa hakika taqwa mujitu ndiyo khairi ndiyo baqi isa masahaba وربهم يتوكلون غير yao wamo amri zao mandika mujitu yeshukuwa ya hakia mtalo maina hata kana ni erire na mtu shayina amri zao mandika mujitu منهم mtu malaisha mkatira. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش أوجه هيكوكو مذنب مكلو مفواحش زنا زبط. وإذا ما غضبوا واشتنا ومن angamiza hafisha sifa zao walivyo. والذين استجابوا لربهم وجبوا أوامر زمجيت تونخترزا كتراتي وأقاموا الصلاة ونصبوا الصلاة وأمرهم شورى أمر كتكاو وشورى zote sifa za masahaba wajina mbele. ومما رزقناهم ينفقون والذين إذا أصابهم البغي ikiwa البغي wachidhulumiwa katika msenziwe dhulma hum yantasiruna hutumuluzao gari sibra mtu muumini siwezi kudulisha roho mara afisha tuna dhulma siwe nyingi simama tumula Mungu haki shikamana noa muumini siwezi kudulisha roho. من المؤمنين رجال ما صدقوا وقالوا لله ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه حجزاه ولسيو منزل وفيلو ومنهم من ينتظر ومن قليلو ومن حجزاه ومن مجيب فرجيلو في عقب الدنيا وما بدلوا تبديلا مجيب قبيها بدلة الدنيا ليجزي الصادقين بصدقهم مجيب tayari kuwajaziliza watu wanakulu lillah amali zao ni sidqi, kauli zao ni sidqi, nia yao ni sidqi, sidqi mujitu kuwajaziliza hata al-a'mal tayyib sidqi nafsi inayojeza mujitu shirika sadiqina. ويعذب المنافقين أو المنافقين ولكن ونافقين كظاهر محمد زاون تقييم ظلم خيانة wote wanafanya kauli yao fi'li yao na makana kusafa za mbele ndio wanasimama mahala za khair ndio wanakutu wachitika mala islamu wanagulata munafiqina hawa. ويعذب المنافقين إن شاء من يجد أو يتوب عليه نوايا تصابهم في توبة ولا كظلم يسولا. إن الله كان غفورا رحيما. أمن هو قانت مسلم مطيع مجيد مسكت ساجدا وقائما يحذر الآخرة تحضر الآخرة نتيو zote sifa za masahaba ويرجو ونقترب الرحمة مجيب. قل أنبي هل يستوي سواء وسواء سواء الذين يعلمون وصدق شريعة ولا يوم بريته والذين لا يعلمون وسوى الجاهلين أو كتب برتا وسواء سواء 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 سواء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله. Mjitu mjaza kheri Shekhi mdikire la mizani hasanati zake nampa umri tawili wa taa na baraka kichpa manfaa kama haya insha Allah taala. Katika zintu sikudelela ni kwa masahaba waje walikuwa rudiro numa shimaliza waondoshero wamtiiro Mtume sallallahu alaihi wasallam tawakula wadari tawafanya kabilo mpaka waye watu maadui wapele yake hapo nikaheta fanyiza ndo chirashimisi ndo yani masuratu fanyiliza wakontizila fanyiza makafira fanyizi kila dira adile waizi hasa waliko na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuonyesha rahma ya Mungu subhanahu wa ta'ala.
Chiwao wabele kalila isapo walikuwa wanaongea watu wawili walikuwa waje unafiki wapitilile ndira kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi sasa kadha kadha kadha, hai barabara vuka hawa kama wanafiki mujibu naye nakukasa tunafakatira shukatira hapa duniani kwa akhera khairi zinamalizana hapo. Ndio Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kashirizo waye wasamehe madhambi, na hiyo ni darsi kakitu ataibu min adhambi kama la dhanba lahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka kuleta tauba kama dhambi yaifanyizo magafu yaifanyizo kama la dhanba lahu, ni kama mtu anayo dhambi katika mwezi wa Ramadhani kabiloa na moyo katika neema kulu kwa madhambi mjitu sameha. Man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, ni katika madhambi zihaba, lakini madhambi makulu taacha toba. Ya pili, laqad radiya Allahu 'anil mu'minina, hawa masahaba na aya hizi zote inshallah tutasoma moyo katika masahaba, shirangali hizi sifa hizi zote za Sheikh Msonelelo, rangali sifa hizi zote walikuwa ni akhlaqi yao na maisha yao na mpaka kufa kwao. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwa shahidi kwa mujitu we radhi nao, iko chitu raha kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ni radhi nao hapa duniani na hawaghadhabikile ndio siku ya kiyama. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala baada ya kwa watu wote jannani, takuuliza swali, enyi watu wa jannani, mridhishire nini chiza kuridhika kwa shukuru janna wawe chungire na mulo mujibu tawa nasulaki mpazike hizi zote nini hadire leo nasulaki paradhia chiza kimghadhabikira abadan. Hadire nyingine raha zaidi, neema zaidi, mtu muumini takuondoka furaha kuliko raha za janna zote. Hadire mujibu tawambia leo nasulaki funguli la hijabu muona Allah subhanahu wa ta'ala, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, zina furaha zile na furaha leo kwao zinamwona mujibu na kabiloa mtu mu'min furaha yaye huwa nayo kwa leo mmene mmoje waishi maabudiro wakati wote hizi jeraha za janani zima yataiziliwala kwa mmene mujibu jalla jalaluhu. Masahaba wasifila lilfuqara, mujitu mbele payoila ni fuqara ni jimasani tuna ya maskini. Sasa maskini ni mtu kumonacho kitu huyu ni maskini mfakiri zaidi kabiloa almuhajirina alladhina ukhriju min diyarihim, mtu chitu kurba na dibu kwa nyumba ondoshere tabete washire kula tiwaskosi katika nyumba chimaliza wa amwali kuondoka kupigwa pori malio yawe tabeto wamli kama awe kuya kukula chako ni moyo katika kurba kulu, lakini yote kabiloa wafanyize yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwan, maadamu anapata fadli za mujitu riziki hapa duniani na mujitu kwa kupata radhi za mujitu, hizo zote sio jitu wala sile kabila Suhaib Rumi hata sasa kwa waishishile umshishile ile asilio hapa kitu Maka we maskini fanyize kazi pete michumba pete mali pete kila kitu isa nasura kuondoka na chako shilingi udari waambie mazachi ndatia kila kitu mikono mitupu jisamilio chia chiondoka takfiri la tukhiri tatani kipate mtume tu kipate mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh tena jinasihie wabjana ndio badilo tarikhi shirikana Mtume sallallahu alaihi wasallam tina Sidna Ali ni wabjana, Sidna Abubakar, Sidna Umar, Sidna ni wabjana mpaka nakabiliwa siku ya zita hizi njema za Badri wabjana zihabahaba miaka 15 wawili mama yao Madina watumile mambile uje Abul Jahali na mtata Mtume sallallahu alaihi wasallam sirudeni nyumbani shoni kumhalika huyo Abul Jahali huyo Firauni wa ummati huyo zijana zibili hadile enzere mene moja kama masahaba jana sugafa ni Abdurrahman ibn Auf au mapeka kao nakabiliwa kuziza ya ammi ukopi wa Abu Jahali ya hizi janani hapa nafanyi Abu Jahali maana nafanya Abu Jahali ati mami jambie hurudi pale nyumbani ila kula zawe nisuje uje na mwana ndiye kapanga zao ingile na kila chitu wanafanya chitu ba chibra champere nyumba mbele nyumba kapo chimhalika wachimhalika Abu Jahali chibra zati wachibrazanti Ibn Mas'ud akabila panzile kalile iteke jisipali la yosi mambie mlojiri leo na iwana kuona ukopi leo ha maana ni kama uko iwe ite hebesia mi mtu na kutao kwa sote kama mimi mlojiri mpaka uchikale jita isi wachikinda kipeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Waye mtu dipiro katiro mtume kila ndila wamjana hudulo tarikhi Fir'aun hiyo waondoshero mpaka ijiro wamjana kama auya nachimaliza hiyo khasaidanoa walladhina tabawwa'u dara awaje wa Madina jisawo singila jisawo washtumuru chawo kila kitu kama Sayyidina Abdurrahman ibn Auf ujiwaye pekelela mambili kana mimi moja katika matajiri wakulu katika Madina mali ya shilingi nusu kwa nusu wakena sawa mtalele somi na kuije sipeti utia kumoije mtalele ujibabe na pito mimi mlate mupende. Barakallahu laka fi ahlika wa malika ujinu kila baraka kamaliyo karka wakeo mino jeza sumu walikuwa tamaa tamaa yingine kabilowa lelo moi katika mji mkuu wa Germany ondosheroshpersho yuzi mudazita za Suria waliposhikameno Waislamu na kuathiriko mibarafu bardi zijana zinakuije waambie makafiri wao kila kitu wataleni watileni katika majumba yenu kila kitu utakuwa na wenzitu za kabila wanawinu kwa Waislamu wao sawa na kwa ngado wakile kilimo mtu leo utakuona katika TV Waislamu na kuathirika fanya takibadila khair kwa malaika nani Mtume sallallahu alaihi wasallam kama malungu mamoi mara chitaroi moi wengine zote wazo mubasha lakini adile wambile wataleni wana hao leo wana zeba hapa mtaloa kenda kufurisho sasa Waislamu Saudia uje kula muize Waislamu wanakuondoka au makafiri na mtara na mtara na mtara maana na Muhammad na Umar Abu Bakar wanabadiliwa John Michael Smith na kila kitu wanakenda ate kesho kentahatira kufukula manawinu kwani wenyewe wabalatio hizo wapigana masahaba tawakuwalata kenda kwa jirani mdabushiza kila mtu kake kila mtu kake takubaka kamuyo Madina toshezo kwa wao kwa mafuji hiyo shimaliza takuona akabiloa washtomura chao moi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye huyo ni martiwa nani akienda mtaro kwa nyumbani ati ana ya Rasulullah ondoshere zenai nyumbani mkeo yiko ni kujoa mwambie nisikuje hizi humoi tu zami besho zami na wana mwambie fanya ihsani fanyai lete ziweke jisizi mitakuzimiza hiyo hazitoshi moto kwa maana takuzimiza iyo tara kisi nomaki mitafanya lugha maktafuno isa maskini ndiye oyo ondoshere oyo maskini maana itakuwa melewe jai kalete siku tena humo kwa yeye tena kistafuno mimi atakuja zimizie tara hadile enzeshere nafanya sote kwa aina tafuna mpaka mtu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam sivile ondoshere mujitu ridikilile hiyo yawe fanyizo mardi yana masuku walikoshukisa roho zao numa wachibeko isalelo inshallah tacharia kimahima sahabi jalil katika masahaba wa 10 wa sita zilizokuwa kuolewa Sayyidina Abubakar kuolewa Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Sayyidina Talha bin na Sayyidina Zubair bin Awam, Sayyidina Abdurrahman bin Auf kuolewa Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu wardah wa Abu Ubaidah bin al-Jarrah radiyallahu anhum jami'an. Leo ni Sa'id ibn Zubair, Said ibn Zaid radiyallahu anhu wa ardah, na kabiloa sahaba kama huyu ni katika kabila ya Quraishi, na kuonyesha waikumize wabashirul janna ni watumie nguvu zao na kila kitu chao mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam sindarileni masahaba ya leo ni mchitomola majabali hata kama ya Uhudi ya malahabu kwa mchitomola nusu ya kitu chao sasa bisawa sababu nani watu adili. Sasa tena kabiloa huyu ni Quraishi na yeye hutekamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wankule ni Ka'b ibn Lu'ay, wankule utano wa sita. Chimaliza kabiloa ni maana wa Sidna Umari amiye Sidna Umari amiye mzazio Said ibn Zaid radiyallahu anhu arda, na Mtume sallallahu alaihi wasallam shukuru shahidi kwa watu hawa fulani na fulani na fulani katika 10, na yeye min al-mubashirina bil janna. Na kabiloa sirimili walikuwa ni mtu wa 13 sirimu min as-sabiqina al-awwalina fi al-islam, na chimaliza sirimile kabla ya Sidna Umar silima ondoshere nowele Fatima bint al-Khattab manashke wa Sidna Umar wa Sidna Umar kuje nowero na kabiloa kabla Sidna Umar Waye silima na walmudai wa Sayyidina Umar kuje chondoka chusha Uislamu Sayyidina Umar kwa jabali akabila shetani chimtia wachimtia wachusha wachimili taratibu chimaliza na kabilowa muda Mtume sallallahu alaihi wasallam karibu basi tena Uislamu na kupeleka Darul Arqam enzere kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaye silimire chimaliza mudaye nowero Fatima nowero Sayyidina Umar naye ondoshere walikumjana wa Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Abdullah ibn Abi Bakr nowere Atika wa ukhti wa Sa'id ibn Zaid, Sa'id buje bil Atika ondoshero nowero mjana Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar mjana mudaye ondoshero firo hadire chimaliza ondoshero nowero Sayyidina Umar. Isa Sayyidina Umar nowere Sayyidina Sa'd ibn Zaid buje, Sayyidina Sa'd ibn Zaid naye nowere Sayyidina Umar buje. Isa awo baskeni mutu na maamie na kabilowa wawaye ondoshere ni katika watu ni mtu peke ondoshere katika mui wa Maka chimaabudiro mujitu kamila ya Nabiullah Ibrahim walikuwezesha umera dini ya haki enzere kwa na Mayahudi na galile pimile hize mikachitani enzere kama Nasara pimile hize mikachitani chiruda chirasha dini ya Nabiullah Ibrahim na Mtume sallallahu alaihi wasallam adire yub'athu yawm al-qiyama ummatan wahdahu takufulowa kwenye peke waliko umma kamili. Taku Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mtomolelo ushahidi kama huyo chimaliza naye hata walikuwashtinda mbuzi chiletelo hatia chihata nini chitinda kaina ya misalamu yinu mina misonti chinu tukidoa kaina ya mujitu jalla jalalu chiza ondoshere chimaliza kibiloa Sayyidina Sa'id ibn Zaid waliko siku hiyo umo katika nyumbani kake na mkewe umo naye umo chimaliza uko jisio Sayyidina Umari awaje makafiri mwamwashire waye na kenda na mubla Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Sa'd ibn Zaid umo na mkewe Sayyidina Fatima bint al-Khattab. Isa tena chipata moyo katika masahaba mbili kwa kulikira pewa mari mambile mina kena Muhammad huyu habari ze namaliza yena yai mambile meta safari hizo zote kurba ingeka kumbani maana wa amuyo Sa'id ibn Zaid na mbujo Fatima bint al-Khattab ni Waislamu wamaminire Muhammad we bes kuna kurba hii tazamera yai waminire hadire Khabbab ibn al-Arat ni moi katika maqurai walikotie ingine chobasha Qur'an hapo nyumbani kao hadire kingirake tu chiwa rangalile Sidna Umar kwa mizalakao wasilimie chipiga huyu Saad ibn Zaid kimkabira mkuje na ipi chimkabira na kila kitu mpigo wake mpigo na Sidna Umar ite shetani apakato paka mbuje shishini kisikitika na kula na mambira kuona iwe chondimili kwa haki na wewe kwa nafsi chondoka manzili robela na Mtume sallallahu alaihi wasallam tu ade moja moi katika Umar wawili Umar ibn Khattab na Amr ibn Hisham huyu Abu Jahali moja moi katikao ndiye katika Uislamu unapata nguvu. Chondoka Sidna Umar chimambia haya mkambone ya Qur'an chimambia ndabe tahira huyo owa mpaka some baada ya kuondoka kusoma Taha ma anzalna alayka alquran litashqa aya hizo zimberele qalbi shenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kupiga mlango wakatungilile ubara mtaji ni Umar de Sidna Umar de hapo manzila kabla siku tatu simba mkuu silivyo Sidna Hamza silimile adile mfungulileni in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran chibaya na kwenda umliwe chiko nasi na chibaya ile ka khairi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kiingilia kadire chimamba ewe Umar manzili vile Mtume sallallahu alaihi wasallam so kwa huyo hii manzili ulo wenu taikoma suwakti kuya na haki bisalamu na vitagani ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Chimaliza kabiloa moi katika sababu Sidna Umar silima huyu Sidna Sa'd ibn Zaid na mkewe huo mwenye Qur'ani wampero da'wa na katika masahaba wakuru washpetwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikosaa zote Mtume kenda zitande washpetambele Mtume katika hasara wachisema chinume na bila Sayyidina Abubakar akipata mtume akipita mbele katika zita wa Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Talha na Zubair na Sa'd ibn Abi Waqqas, Abdurrahman ibn Auf na huyu Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu wa ardaha, kabilowa wawaijisaye tamanilo hiyo dini ya haki ipata, lakini kabla ya mtume kutumoa vile chimaliza mtume hadiri peke itakuwa ni umma kamili siku ya kiyama, lakini mujitu mbadilile mpele maana Sa'd ibn Zaid kuwa yeye kuondoka ndiye kinezo Uislamu na aipete kuwa min al-mubashirina bil janna. Akabiliwa katika hijra, masahaba wengine waambila ina ni hijra kenda Habasha, huyu nakabiliwa katika khabira ya Sayyidina Umar, na Sayyidina Umar na nje takuchodaro tachoereresho ndawa silivilo sio nakachoerereshoa ikarantilile, lakini katika hijra inakenroa Madina Sayyidina Umar enzere Kaabani mambile wote chizuiloa kuzimila masu nani Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakari wasimikate chungu warekeo Sayyidina Umar ndiye enzere kalbangale hapo salile Kaabani adire nina kienda sulakhilimisha nina kienda na ko mtu mubli na suluwane kwa yatima mukwela rabia na jasiri tu na shikashi bas na khadro shetani nafakata nakabiloa huyo naye chizimira cha Sayyidina Umar, Sayyidina Sa'd ibn Zaid hai minana khabatawe disana pata salama kwa mimi kaenda katika hijra ondoshele enzele katika hijra ya Madina isa Mtume sallallahu alaihi wasallam bilfuqara muhajirina ndio wasifu wao wasafiri wala sio nyumba zao na kila kitu katika zita zote hudhurini ila zita za Badri yana Sayyidina Talha na kabiloa Mtume sallallahu alaihi wasallam watumile waambile endani mahali zije za Sham alao watakingilo mahali au chipishogole za biashara yashpita hapo basi yake watumila waona kenda kwenda habari hapo ndio hata uondoshelo makena kafiri wagiro tasawa kudirka kuya manzile pigena, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam mifungu yao ajiri zao zote ndio pete kamili. Sasa watufanyize kazi nyingine na kabiloa katika zita zingine shishire fungu la shishire safa la mbele katika khtomora safa la mbele katika ibada safa la mbele. Zote hizi aya za Sheikh Somelelo zote walikowoni mifano ya aya hizo isa kujitwa kwa sifiro wasifileo kujitu jalla jalalu chimaliza kabiloa baada ya wakati kaishela mahala fulani kwa aina tersha jisi chimaliza ondoshere muke Arwa binti Uwais akabiloa ondoshere ni katika watu tujisi duniani mara mujitu kakusadikira chenda kimshakaba udhulmile huyu mbozentia huyu mfanyizi kuondoka kwaye irdhi yake itarila na kila kitu waenda kubadilisha ruhuye hadire moja Allahumma in kanat kadhibatan chiwa mke huyu na kuondoka na kuishakaba ni wanafiki na sio kuna kabisa inaye kwa watu wote na mimi na albashirina bil janna fa'ammi basaraha moja fanymasha chimaliza waqtulha fi ardiha katika tia yeye kutaomi kwa enzere mpozere na misudara tashadara mule papo hadire fasha Allahu ujitu chimaliza kusize dua ya wale mustajabu da'wa Sayyidina Sa'd ibn Zaid na kabilowa mke oyo ondoshele wele masha chimaliza katika tia ya Aisha kabilo kwa Sayyidina Sa'd ibn Zaid ondoshele mshiroije tunzie kisima ndiye pote katika kisima hicho yena kumeromero ndani tana mato chimilika ile kabia chimaliza kabilowa sahabi jalil kama huyu baada ya kufanya kazi nyingi kutumika kwa Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman, baada waye ikomele mwaka wa 51 wa hijra katika khilafa ya Muawiya na kabilowa wakati ikomele chimaliza ondoshere katika duniani zishila katika Madina na mudaye filo pete bahati ya mosheso ni mujana Sayyidina Umar, Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma ishkililo katika kabri na mtilo kafanini ni Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas. Mtume sallallahu alayhi wasallam kaja radiyallahu anhu warda min al-mubashirin bil janna, tilo katika lahdi yake lezo ni Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas min al-mubashirin bil janna wa bashiro wa mnumelelo mujitu.
Ondoshele duniani ni katika waje radiyallahu anhu wa radu anhu, fanyise kazi mpaka mujito elewana inshallah. Nasi kasi zetu kama hizi chondoke nasi kidadharati ghira kwa chondoke shughuli na sitini yetu inshallah taala. Mujito subhanahu wa ta'ala chikuka siku za kheri ya ahbabu fillah takriban leo nusu 16 chatingiro. Mujito subhanahu wa ta'ala mshakabala somo zetu nasi funziro. Mujito subhanahu wa ta'ala msameha madhambi yetu. Mujito subhanahu wa ta'ala chitahore na mulo siku zisero mujito nashafia na chigargara shadiri fanya taa na inshallah taala mujito tuwafikira nasi mpaka Lailatul Qadri shiwe milio shibete fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan qina adhaban nar. Moja shikumangena mtume na masahaba kama hawa ya shuhudisha mujibu wote shikumangene kasa kuwasoma na kusoma na sikuingia mahaba kama yao. Moja shida kalbini kitu mahaba na watina kalbini katika wana wetu mahaba na masahaba kama hawa ya sallallahu alaihi